Anasema amekubali sana hilo swala la kuku wa kienyeji na kula mpaka mifupa. Mshawahi kugombana kabisa kabisa mkalala mzungu wa nne?
Yaani Diva, Diva,
Sijawahi.
Mm.
sio kwa sababu tuko kwenye kipindi.
Mm.
Nina mke wangu miaka 13.
Mm.
Hajawahi kwenda kwao kwa ishu labda ya ugomvi.
Mm. Mm.
Hatujawahi kuambia wazazi labda sijui kuna tatizo hili na hili. Sijui unanielewa.
Mm.
Hajawahi kusema labda naenda kulala chumba cha watoto au cha mfanyakazi nikabaki hata siku hii, hata siku moja.
Moja.
Sijawahi. Hata ndugu zangu yani, nadhani hata wanaelewa, sijawahi kupeleka
Mm.
Yaani sijui nikwambieje.
malalamiko yote. Kwa sababu kila kitu tunakisolve kabla yani
Mm. Mm.
Unajua Diva,
Akijafika
akuja.
mchawi ni huyu.
simu.
Simu yangu hata iite vipi hapa, mke wangu hawezi kutoa simu yangu, sijui anaangalia message kama wadada wa mjini ndio umelala yani, huko nimechoka, kaza kupekua ka block watu, mara kaangalia nimechati na nani. Mke wangu ana hiyo time, anajua marafiki zangu mimi wengi, nina marafiki wa kike ndio wateja wangu, mwingine mteja atakaa kule atanitumia message ana stress za sijui unaelewa. Simu yangu hashiki,
Mm.
Kwanza simu inavunja mahusiano.
lakini ya kwake mimi nashika.
Mm.
Ya kwangu hashiki, lakini ya kwake mimi nashika.
Wewe unashika.
Hamna. Tuseme yani, kusema kweli simu,
Lakini ya kwangu hashiki.
Mm.
ukisema nianze kufuatilia simu kwa kweli nahisi hatutaishi.
Mm.
Kwanza ukizingatia na kazi anayoifanya, watu wake wengi kwenye simu yake ni wanawake.
Mm.
Kwa hiyo yani nikisema nianze kufuatilia simu yake, nadhani hata miaka 13 hii nisingetoboa.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo mimi yani niko hivi, yani ninamwamini mtu kwamba mimi nimeamua kukuamini, nimekuachia.
Mm.
Sema ndo nikikushika hadi hapo.
Mm.
Yani haina kusema
Excuse hamna.
ndio niko hivyo. Kwa hiyo mimi yani hiyo nakuacha.
Ah.
Lakini kwa sababu ukiwa na mwanamke nitajua tu, kwa sababu wewe sina, najua jinsi ninavyoishi na wewe.
Mm.
Kuna vitu vitapungua, nitahisi kama huyu kuna kitu.
Mm.
Kwa nini yuko hivi?
Unasikia Diva? Performance inaweza
Naisikia.
Ehe. Kwa hata simu yake
ikawa ndogo, performance speed inaweza kuwa sio tena ya 4G.
Mm.
mwanaume lazima umjue kusema kweli. Kama hujamjua mume wako basi, mwanaume lazima umjue mienendo yake, kila kitu unajua, sio kwa kuangalia mienendo yako kupitia simu.
Mm.
Kwamba simu imeita, anaongea na nani, inafanya nini, hiyo yani rahisi inaita magomvi makubwa sana.
Mm.
Mwanaume mwenyewe ajichunge mwenyewe kwamba huwezi kumchunga mwanaume mwenye meno 32 na mtu
Mm.
Diva, watu mkioana
Kabisa.
mzima kama huyu hapa.
mnajua mmetoana wapi.
Mm.
Watu mnapoishi moja kwa moja utajua mimi nimeoa mwanamke wa aina gani, mimi nimeolewa na mwanaume wa aina gani. Kwa hiyo kama mmekutana klabu ujue ndio hivyo.
Mm. Mm.
Kama mmekutana kanisani ujue, yani hivyo inategemea na mazingira. Mke nimepata jamani.
Kabisa. Mke umepata.
Mke nimepata Diva.
Mke umepata. Kuna kitu gani kizuri unataka umwambie?
Mke wangu nakupenda.
Mm.
Asante, na mimi nakupenda pia.
Asante mke wangu.
No.
Nakupenda sana.
Upendo wenu una maana gani kwa wananchi wanaoangalia right now? Wajifunze nini hasa? Uvumilivu au kitu gani? Maana ukiangalia lovey-dovey messages and the emails, maumivu. Watu wanaumia sana kwenye ndoa, kwenye mahusiano, yani hawana raha. Na chanzo mimi naona ndio hicho hicho mambo ya simu.
Mambo ya simu Diva, labda nikwambie Diva, walio wengi wanapenda, wana mapenzi ya kwa sababu ya kitu.
Mm. Mm.
Umempenda mtu kwa sababu ya kitu. Sasa kama umempenda mtu kwa sababu ya kitu, kile kitu kimesababisha umempenda, kikitoweka hala kuwa hana, kwa hiyo maana yake mapenzi yatakuwa fanya nini?
Mm. Mm.
Yatakuwa yameisha.
Yameisha. Mm.
Inatakiwa umpende mtu kama alivyo.
Mm.
Hivi vitu mali, sijui pesa, sijui magari, sijui majumba, hivi vitu vinakuja tu. Mimi nilikuwa na mke wangu mimi, yani nimeishi na mke wangu tunalala chumba hichi kimoja.
Mm.
Yani chumba godoro limekaa chini. Muda mwingine mvua ikinyesha wakati tukitoka tumeenda kazini, manake Diva ni story ndefu.
Mm. Hem, nielezee kidogo.
Ni story ndefu.
Mm.
Yani godoro linakaa, yani limewekwa chini. Mvua ikinyesha kama tumesahau kuweka godoro, si ndio ile nyumba ilikuwa basi, si ndio ilikuwa
Mm.
Yaani ilikuwa ni nyumba tu ambayo mvua ikinyesha inakuwa katikati, inakuwa kama kuna meli katikati.
Mm.
maji.
Kama ukikaa mbali unaweza kusema meli ile mataa tu
Mm.
Sijui unaelewa.
yanawaka, watu wako ndani, lakini ukisema utembee
Mm.
Chumba hiki yani Diva hatari.
maji yako hapa.
Mm.
Lakini amenipenda, amenikubali hivyo hivyo, sina kitu.
Mm. Mm.
Unaelewa, nimefika stage hadi ndugu zake wanamwambia jamani, huyu kaka mchana chana nywele tu, yani anashikashika nywele wa nini, atakupa nini, usijui unaelewa.
Mm. Yeah.
Lakini ndio hivyo, kwa sababu tumependana kwa dhati, tumejituma, tunafanya kazi kwa bidii.
Mm.
Sasa hivi hivyo, sio nyumba, manyumba, sio nyumba.
Mm. Mmetoka mbali sana.
Tulikuwa tunafanya hata kazi moja,
Unaelewa?
Mm.
tukawa nafanya kazi wote na watu hawakujuaga kama mimi na yeye mtu na mke.
Magari, yani tumeenjoy.
Mm.
Kwa hiyo mali huwa zinakuja mkikaa tu vizuri,
Nimefanya naye kazi miaka 3.
Mm.
mkiishi vizuri, mali huwa zinakuja tu zenyewe.
Kweli.
Yes.
Tumeasa sana.
Na mkiwa na amani kila kitu kinakuwepo na baraka.
Sio, yani Diva, ukitoka ndani, ukitoka nyumbani afu unaenda kutafuta labda maisha, unaenda kazini, afu umemwacha mwenzio labda anasononeka, labda anaumia, huwezi kufanyikiwa kwa sababu kuna baadhi, yani huku nyuma kuna mtu anakuwa ameumia.
Mm. Mm.
Lakini ukiondoka na furaha, wale waliobaki nyumbani wakiwa wanakuambia lazima ufanyikiwe. Hata nikija kukopa hela unanipa, kwa sababu huku nyuma kuna baadhi ya watu wanaomba kwa ajili yako.
Mm.
Kwa hiyo wasikosee kuoa.
Ya kweli.
Kwenye kuoa wasikosee.
Mm.
Na wasikosee
Mm.
Wakosee yes, wakosee kujenga
kuolewa.
Kabisa.
nyumba. Sijui unanielewa?
Na ni msanii gani ambaye hujamwalika kabisa?
Msanii mwenye sijamwalika nikimtaja hapo utacheka Diva.
Ni nani?
Msanii hapa hatujamaliza.
Mke wangu kanibonyeza kaniambia nisimtaje.
Kakubonyeza, ni nani tumtaje?
Utaona tu, utaona.
Ah, sema msanii gani?
Utaona. Na nikimkuta kwenye shughuli yangu, yani nikikaa sinakuwa front page.
Mm.
Afu nikimuona lazima niombe mic MC, naambia umeingia ingiaje humu ndani?
Mm.
Umetoboa toboaje? Yani umeingiaje bila kadi?
Mm.
Umeingiaje bila kualikwa?
Mm.
Kwa sababu huwezi kuja bila kualikwa.
Yeah.
Kama sijakuposti ujue jina limefanya nini? Limekatwa Aristote.
Mm.
Kwa hiyo mwenendo wako sio mzuri, jichunguze.
Mm.
Kwa hiyo manake wewe upo ni star lakini ni snitch.
Eh.
Diva, kuna watu yani mnaongea nao hivi lakini
Wanaitwa hivi.
yes.
Yes.
Yani unaongea Diva, naongea na wewe hivi kukurekodi nusu saa nyingi. Kuwa makini sana watu wanaopenda kurekodi.
Mm.
Sio binadamu wao kabisa.
Asa mimi.
Diva. Diva.
Eh.
Nakuita mara ngapi?
Mara tatu.
Lovey dovey.